Njaa. Uwazi kwamba leo nitatakiwa kutoka kwenda kupambana daladala za Mbagala niende Kariakoo. Yaani ni kurelax asubuhi, mchana, jioni. Yaani wewe ni kuimba tu. Bwana Yesu asifiwe. Tena kuimba kwenyewe sio kwa stress, sio kwa step. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuinama tu, haleluya. Uinuliwe Mungu. Unastahili Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ni vya baraka mno. Yaani kuliko baraka tunayoitazama kwenye macho ya binadamu. Haya macho ya damu na nyama. Sisi tunafikiria baraka za majumba na magari, lakini Mungu anatuwazia baraka za starehe ya milele. Hebu tujaribu kuhamisha fikra zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuhamishe jinsi ambavyo tunawaza. Tuwaze sawasawa na mawazo ya Mungu kwenye maisha yetu. Kama Mungu anavyosema kwenye kitabu cha Yeremia kwamba nayajua mawazo ninayoyawazia ninyi si mabaya bali ni mema ambayo yawapa tumaini siku zenu za mwisho. Aha. Kwa hiyo pale unapoishia Mungu ndo anapoanzia. Yaani wewe umewaza, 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 unasema hapa basi. Mungu anasema sasa hapo nipe mimi. Yeye ndo anakufikisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuishie kwenye mawazo hayo kwamba hapa duniani sisi hatuna tunaloliweza, hakuna. Kila kitu tunachokiishia hapa duniani ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kama unaishi kwenye maisha magumu, jua Mungu analo kusudi kwenye hayo magumu unayoyapitia. Kama una mgonjwa ambaye unawaza Mungu wangu huyu mgonjwa atakufa, basi ujue Mungu atajitwalia utukufu kupitia huyo mgonjwa. Afe apone, ni kwa utukufu wa nani? Ehe. Maana wengine wanajuaga kifo ni hasara. Kifo sio hasara. Hata akifa kwenye dhambi pia ni faida. Niulize faida kwa sababu gani? Kwa sababu itakufanya wewe uliokaa hapa ujue kwamba sitakiwi kuishi katika dhambi. Ile ni injili. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine unasema jamani, yani yule unasikitika, ni kweli inauma. Mtu jamani yule amefia guest jamani. Amefia guest ili wewe ujue kwamba hutakiwi kwenda guest, unatakiwa kumuishia Kristo. Kila kitu kwenye maisha yetu ni injili. Unapopita njiani unakutana na mtu ana kilema mkono mmoja, unaanza kusema huyu sijui alipataga ajali maskini we. Sio maskini we. Unatakiwa ujue kwamba aha, kumbe huyu ni kilema na anaishi. Mimi nina mikono miwili, natakiwa nifanye zaidi kwa utukufu wa Mungu. Kila kitu ni injili. Kila kitu kina kusudi. Kila kitu kina wito. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni vyema tukawa tunaishi kwenye mtazamo huo, ili mbele za Mungu tusitoke, tusisogee, tuwe bampa tu bampa na Mungu, ili tuweze kujua Mungu ana makusudi gani na maisha yetu. Na hiyo ndio njia pekee itakayotupa kupona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naona kama nimeshaongea sana. Kitu ambacho nataka sasa hivi tuongee ni tujue ni jinsi gani tunaweza tukafanikisha au tukajua wito tunaoitiwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jinsi gani unaweza kujua au ni kipi unaweza kufanya ili kujua ule wito ulioitiwa na Mungu. Tukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza Waraka wa kwanza wa Yohana, tasoma kuanzia mstari wa 21 mpaka wa 23. Neno la Mungu linasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za nani? Za Mungu. Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Hilo ndio jambo la kwanza la msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kutimiza wito wa Mungu kwenye maisha yako, ili uweze kuishia wito wa Mungu, cha kwanza kabisa unatakiwa kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Unatakiwa kutengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu aweze kukusikia pale unapoomba. Utakapokuwa unaenda mbele za Mungu unamwambia, Baba, nina shida 1 2 3, nataka kujua kesho nikiamka natakiwa niwe wapi, nifanye nini? Hiyo ndio njia pekee ya mawasiliano yako na Mungu, lakini inapatikana kwenye usafi. Bwana Yesu asifiwe. Inapatikana kwenye utakatifu, kwenye kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ukiwa msafi, ukiwa mtii, ukiwa unasikiliza maagizo ya Mungu, unaenda vile Mungu anavyotaka uenende, basi ni rahisi sana kwa maombi yako kujibiwa kwa wakati. Ni rahisi sana kwa Mungu kukusikia pale unapoomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana Mungu kuyajibu yale maombi yako kwa wakati, au kukujuza kwamba hapa mwanangu unatakiwa kufanya 1 2 3. Anakujuza kwa njia gani? Hilo usimpangie. Bwana Yesu asifiwe. Hilo Mungu hapangiwi. Mungu ana njia nyingi nyingi mno, lakini ikiwa njia ya Mungu utajua, kwa sababu Mungu hana udhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana udhalimu. Tukiendelea mstari wa 23 unasema, na hii ndiyo amri yake kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi, maana na kupendana sisi kwa sisi, maana alivyotupa amri, kama alivyotupa amri, na yeye azishikae amri zake hukaa ndani yake yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyu Roho aliyetupa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa kutoka kwenye maombi, tunatakiwa kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatusaidia kuomba ilivyo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu ndani yetu huwa anatumika kama shuhuda. Anatushuhudia ndani. Yaani wewe ukishaona tu kwamba wewe umeizoelea dhambi, ukifanya dhambi ndani yako usikii hukumu, ujue wewe una Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutukumbusha. Pale unapotaka kukosea unasikia huku ndani kunafanya chui. Unasema hivi sio sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Unapotaka kuendea njia mbaya, unapotaka kutoka kwenye wito, Roho Mtakatifu anakushuhudia, dada, unatakiwa kwenda hivi. Na hiyo ndiyo njia pekee ya sisi kushinda na kuishi kwenye wito wa Mungu. Kwa hiyo kama hujajazwa Roho Mtakatifu, asubuhi ya leo pambana ujazwe Roho Mtakatifu ili akusaidie uweze kutembea katika njia iliyo sawa sawa. Uishi katika wito ambao Mungu anataka utumike kwao chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna vitu vitatu. Tunatakiwa tuwe watakatifu, tunatakiwa tuwe watu wa kuomba, lakini tunatakiwa tujazwe Roho Mtakatifu. Katika hayo mambo matatu utatembea katika wito ulioitiwa. Kama wewe ni mwalimu, basi pambana leo uwe na hivyo vitu vitatu ili uweze kusimamia kusudi. Kama leo wewe ni mchungaji, unasikia wewe ni mwinjilisti, unasikia kwamba wewe ni mwimbaji, unasikia huduma yoyote, wito wowote ambao Mungu amekuita kwao. Na wito unawezekana sio kutumika tu ndani ya hema la Bwana. Inawezekana hata huko uliko. Yaani wewe unalanda mbao, lakini huyo jirani yako huyo ndo kusudi lako hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kivipi? Sasa hapo inabidi uongee na Mungu. Akwambie inawezekana unatakiwa umhubirie huyo jirani yako, aidha kwa matendo yako au umsaidie kwa namna moja au nyingine, labda kiuchumi, kivyovyote, ili aweze kuvuka kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Labda hilo tu ndio kusudi uloitiwa, huwezi kujua. Kwa hiyo kitu cha muhimu katika maisha yetu ya kila siku, usidharau wapi upo, usiangalie mazingira gani unayo. Cha muhimu unatakiwa kujua Mungu anataka ufanye nini kwa wakati huo. Cha muhimu ni unatakiwa kujua kwamba nini Mungu anataka ufanye, wapi Mungu anataka uwe, ili uweze kutimiza kusudi lake kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Mimi sio nabii, na mara nyingi napenda kuliongea ile neno, mimi sio nabii, ila mara nyingi Mungu aga ananitumia katika mazingira fulani. Leo natamka neno hili, Herieth, Mungu anaenda kukutumia kwa viwango vya juu sana. Ni maombi yangu Mungu anitunze niwe hai, ili nione ule upako atakaotembea na huyu binti nao katika maisha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo vimenibariki ambavyo ni mafunuo ambayo ameyapata. Haleluya. Niagusie hayo kabla sijakwenda kuhitimisha ibada yetu ya siku ya leo. Wakati namsikiliza, najua ukitaka kujua kwamba huyu mtu kiroho yuko vipi, sio kumwangalia vile anaomba. Kuomba mtu yote anaweza akaomba, lakini ili uweze kujua mtu kiroho yuko vizuri, angalia mafunuo anayoyapata. Yaani mafunuo maana yake ni kwamba huyu mtu ana neema ya kukaa katika uwepo wa Mungu, hata akawasiliana na Mungu na akapokea vitu kutoka kwa Mungu. Mtu anaposimama madhabahuni hapa anaongea neno la Mungu, anaweza akaongea maandiko. Unanielewa maandiko eh? Kuna maandiko na kuna kitu kinaitwa rema. Rema ni ufunuo katika andiko. Yaani ndani ya andiko kuna neno. Sasa lile neno lililokuwepo kule ndani ndio tunaita ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hicho mara nyingi ndio kinachokuwa na nguvu. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo nimevikamata wakati Anaongea ni mafunuo ambayo yamenibariki. Cha kwanza akasema kwamba Yuda hakujua wito wake. Sasa kwa mtu wa kawaida kulielewa hilo sio jambo jepesi. Yuda hakujua wito wake. Yaani ingekuwa Yuda alijua wito wake asingejinyonga. Sijui kama unanielewa hapo. Sio mimi, ni mtumishi katoa mafunuo haya. Maana yake ni kwamba Yuda aliweka kwa kusudi la kufanikisha kuuawa kwa Yesu msalabani ili ulimwengu ukapate kuokolewa. Yaani hilo ndio kusudi la Yuda kuwepo duniani. Yaani Yuda aliwekwa na Mungu kwa makusudi kwamba ili atumike kumkana Yesu, Yesu apate kukamatika, apigwe msalabani, afe, azikwe na kufufuka ili sisi wengine tukapate kuokolewa. Sasa wito wa Yuda ulikuwa ni kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya lile tukio kufanyika, Yuda alitakiwa akafanye toba kwa Mungu ali akae vizuri aingie mbinguni. Sasa kwa sababu Yuda hakupata kuelewa wito alioitiwa, yeye alikajua alichokifanya kile ni tatizo, akapata hukumu, akaenda akajinyonga, akaishia jehanamu. Sijui kama ulikuwa unaielewa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ufunuo wa pili ambao nimeupenda, anasema ya kwamba mtoto yeyote huwa hajitegemei, anategemea wazazi wake. Haleluya. Anapotaka kalamu, peni ya kuandikia darasani, anakwenda kwa mzazi kumwomba, baba ninaomba peni, mama naomba kalamu, mama naomba hela ya shule. Hajitegemei. Kila kitu anahitaji anategemea kutoka kwa wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu huwa anaomba kwa wazazi. Amen. Sasa na sisi tunaitwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo kila kitu tunachokihitaji sisi lazima tuombe kutoka kwa Baba yetu aliye mbinguni. Kigezo kimoja cha kuonesha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu ni vile ambavyo unatumia muda wako katika kila neno kumshirikisha Mungu wako kwa njia ya maombi. Mtu yoyote ambaye aombi katika maisha yake, huyo maana yake anajichukulia kwamba yeye ni mtu mzima, anajitegemea, kwa hiyo hamuhitaji Mungu katika maisha yake. Oh, amepokea hiyo? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. La mwisho ambalo nimelipokea kuwa ni ufunuo. Unapokuwa umekufa au unakufa, ni vizuri kuelewa umekufa kwa sababu umetimiza kusudi la Mungu au umekufa kwa sababu muda wako umeisha. Hiyo nimeipenda sana. Haleluya. Kila mmoja wetu duniani hapa na umri wake wa kuishi. Mwingine miaka 70, mwingine 50, mwingine 40, mwingine 30. Haleluya. Sasa siku inapokuja umekufa, umekufa kwa sababu umetimiza kusudi la Mungu. Yaani maana yake ile mission ambayo Mungu alikukusudia umeikamilisha. Au umekufa kwa sababu miaka yako ya 40 uliowekewa imeisha. Kwa maneno mengine hujatimiza kusudi la Mungu, umekufa kwa sababu ya kutokuelewa kusudi la Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Katika mafunuo haya matatu ninakuomba na ninakusihi kwa unyenyekevu, jitafakari maisha yako. Muda si mwingi hapa duniani. Inawezekana uko na miaka 40 sasa, na miaka uliowekewa ni 70, na miaka 30 imebaki. Ni vizuri ukarekebisha na kuweka mambo yako vizuri, ili muda wako uliobaki utimize kusudi la Mungu chini ya jua hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna maisha matamu yenye raha, hata kama utakutana na mapingamizi gani, hata kama utakutana na changamoto gani, maisha yenye raha na amani ni yale maisha ya kutimiza wito wako. Ndio maana tunakutana na watumishi wa Mungu wengi wanafika na kukutana na mazingira mabaya magumu, lakini wana raha na amani ndani ya mioyo yao tu kwa sababu wamekaa kwenye kusudi la Mungu katika maisha yao. Ndio maana hata mtumishi wa Mungu Petro akatamka kwa kinywa chake akasema ya kwamba mimi ninaomba mnisulubishe kichwa chini miguu juu, Kufa ulipofika alisema mimi niko tayari, nigongemeleeni tu msalabani, lakini msifanani na Bwana wangu. Haleluya, msinisulubishe kama vile Bwana wangu Yesu Kristo alivyosulubishwa. Alisulubishwa kichwa juu, miguu chini. Mimi nitegeuzeni, niweke kichwa changu chini, miguu juu, lakini niko tayari kufa kwa ajili ya Bwana. Unapotumika kwenye kusudi la Mungu ndani yako, haijalishi mazingira gani unapita nayo, kutakuwa na amani, kutakuwa na raha, unajisikia vizuri. Watu wanasema watakayosema, wewe huna shida na watu wanasema nini, waache tu wahangaike na waseme, lakini unajisikia ndani yako amani, unajisikia ndani yako raha, unajisikia ndani yako kuendelea, unajisikia ndani yako kuongeza mwendo na spidi, kwa sababu umekaa kwenye kusudi la Mungu, kwenye kusudi la Mungu. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, kila mmoja akajue kusudi ambalo Mungu amemwekea chini ya jua hili, ili akakae kwenye nafasi yake. Usisumbuliwe na kuweza kusukwasukwa huko na huko. Ukijua wito wako hautosumbuka na lolote. Wengi wanakwenda kwenye kanuni ya kufikiri kwamba utakapokuwa umesimama kwenye wito wako, basi dalili mojawapo ya kwamba umesimama kwenye wito wako ni kupata fedha, kupata nyumba, kupata magari. Si kweli. Kuna utajiri kuliko tajiri zote ambao unaitwa uzima wa milele. Uzima wa milele. Asubuhi ya leo tunakwenda kwa matengenezo. Kila mmoja akajitafakari kwa dakika chache. Lakini natoa neno hili, mwaka huu 2022, hakikisha unajua wito ulioitiwa. Jua wito ulioitiwa, halafu simama kwenye wito wako. Nilikuwa namueleza mtumishi mmoja, nikamwambia katika Biblia kitabu cha Luka sura ile ya 10 mstari wa 19, Biblia inasema tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna lolote la kuweza kuwadhuru. Ni sawasawa na kitabu cha Isaya sura ya 54 na mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wangu, asema Bwana. Hili neno halitumiki kwa kila mtu. Hili neno linatumika kwa anayemtumikia Mungu tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unasimama kwenye wito wako na kutekeleza wito ambao Mungu amekuitia, ulinzi wa Mungu unakuwa juu yako. Hakuna atakayekugusa. Utakuwa salama, hata akuletee majeshi ya kiasi gani, uko mzima na uko salama.